Mtazamaji wa COK TV na mfuatiliaji wa matangazo yetu moja kwa moja kutoka hapa katika nyumba ya mzee James Marwa Bwire aliyekuwa mmiliki wa shule za Alliance pamoja na Sports Academy Alliance. Wanafamilia wako hapa, lakini tuna mwananzengo ili kuweza kuzungumza naye kitu gani kile ambacho anaweza akatuambia kuhusiana na jinsi alivyokuwa anamfahamu mzee Bwire ambaye ni mmiliki wa shule za Alliance. Bro, habari?
Salama kwema.
Kwema. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Msabaha Kasa Rashidi. Mimi ni mwananzengo lakini pia ni katibu wa umoja wa vijana wa tawi hili au wa mtaa huu ambao James Bwire amefariki.
Naam, mzee Bwire ulikuwa unamfahamu vipi?
Mzee Bwire kwanza nilikuwa namfahamu kwanza kama mzee wetu, lakini la pili alikuwa ni mstahiki meya wa jiji ambaye alikuwa amestaafu kipindi hicho mpaka mauti inamkuta. Lakini kikubwa zaidi mzee Bwire alikuwa ni mdau wa michezo ambayo kimsingi hata nchi inamfahamu kwa masuala yake ya michezo. Alikuwa na timu hapa ya Alliance ya wanaume ambayo ilikuwa ligi kuu, kwa bahati mbaya ilishuka mpaka ligi daraja la pili. Lakini vile vile alikuwa na timu ya wanawake ambayo mpaka sasa hivi bado ipo ligi kuu. Kwa hiyo kimsingi mzee Bwire namfahamu kwa vitu vingi. Kwa masuala yake mwenyewe kama mwenyewe, kikweli mzee Bwire kikweli tuseme alikuwa ni mtu mzuri sana katika jamii, hasa kwa sisi vijana. Sisi alikuwa kama baba yetu. Maana hakuwa tu mdau wa michezo, alikuwa ni baba yetu sisi vijana. Alitulea kwa namna moja ama nyingine, hususan ndani ya chama pamoja na masuala mengine ambayo kimsingi alikuwa atusibu sisi vijana, alikuwa atusaidia kuwa kipaumbele kwa vitu vingi sana. Mzee marehemu alikuwa anajitolea sana katika vitu ambavyo vilikuwa vinatokea katika mtaa wetu hapa Mahina. Ukiacha mambo ya kichama, mambo ya kijamii, kwenye misiba, maharusi, matukio mbalimbali, tena hususan masuala ya miundombinu barabara, alikuwa anajitolea kwa anapalua barabara yeye mwenyewe kwa hela zake. Alikuwa ashirikiani na mtu, lakini alikuwa anapalua barabara kwa hela zake. Sisi vijana tulikuwa tukiwa na event yote tunampata mzee atusaidia. Kikweli tumeondokewa na mtu, tumeondokewa na mtu. Kikweli ni majonzi makubwa, ni majonzi kwa mtaa, ni majonzi kwa kata yetu ya Mahina, na pia ni majonzi kwa taifa zima ambalo ni wadau wa michezo wote watamkumbuka. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema, ampe pumziko la milele, amondoshee adhabu za kaburi. Lakini pia niombe tu familia yake wawe watulivu katika kipindi hichi kigumu. Tunafahamu tumeondokewa na mtu muhimu sana.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa COK TV, tuko hapa nyumbani kwa mzee Bwire aliyekuwa mmiliki wa shule ya Alliance pamoja na Sports Academy ya Alliance. Hii COK TV iko hapa kwa ajili ya kuletea matukio yote yatakayokuwa yanaendelea katika eneo hili la nyumbani kwa mzee Bwire hapa jijini Mwanza. Lakini hapa nimeweza kukutana na moja kati ya wanafunzi waliowahi kusoma katika shule ya Alliance.
Kwa majina naitwa Violet Alexander. Ni mwanafunzi wa Alliance 2018, nilimaliza kidato cha 4 katika shule ya Alliance Girls.
Ndio, ulimfahamu vipi mzee James Marwa Bwire?
Nilimfahamu kama mwanzilishi au mwasisi wa shule zote za Alliance, na alikuwa director na kiongozi mkuu wa shule za Alliance, na alikuwa ni kiongozi bora sana kwetu kwa sababu alitusimamia, alitujengea msingi mzuri. Mimi naamini ana mchango mkubwa sana katika elimu yangu. Isingekuwa yeye, pengine nisingekuwa hapa nilipo, kwa sababu alisimama imara katika swala zima la elimu. Nakumbuka nilikuwa form 2. Director alikuwa na tabia kutembea nyuma ya madarasa ile morning prep, lakini viongozi wengine au wenye shule wengine wasingeweza. Yeye akimkabidhi mkuu wa shule anamwachia, lakini yeye alikuwa na tabia ya kutembea mwenyewe kuangalia, je, wanafunzi wanafanya kile kinachotakiwa kufanywa. Kweli hiyo prep wanaitumia vizuri kujisomea. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakisimamia kile alichokianzisha, alikuwa anafuatilia muendelezo wa shule zake ipasavyo.
Baba, asante kwa wema wako, nashukuru Baba, asante. Asante Baba kwa matendo yako makuu ulionitendea mimi, Toka mbali tena hali ya chini,